Mambo ni aje? Mambo vipi mtazamaji wa update za Jado Trending? E bwana, Bibie Aaliyah, unaambiwa Bibie Aaliyah haelewi chochote. Bibie Aaliyah hataki kusikiliza chochote. Bibie Aaliyah hataki kumsikiliza Diamond Platnumz baada ya Diamond kuibuka ama kufanya alichokifanya juzi kwenye baby shower ya Zuchu. Bibi Aaliyah ambaye huyu ndo mpenzi wa Diamond Platnumz ameamua kuondoka, hataki tena kufanya kazi Wasafi Radio, lakini pia hataki tena kukaa kwa Diamond Platnumz kwa sababu ameona wivu kile ambacho Diamond Platnumz alikifanya kwa Zuchu. Alimuonesha mahaba ndindindi siku ya baby shower ile ya Zuchu siku ya juzi. We all know that juzi bibie Zuhura Zuchu aliposti ujauzito wake kwa mara ya kwanza, lakini pia siku ya pili yake akafanyiwa baby shower. If I'm talking about baby shower, nafikiri mnanielewa. Kwa hiyo siku hiyo ya baby shower Zuchu alionyeshwa mahaba ndindindi, japo kwa upande wake yeye hakuwa na furaha, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz ama mwenzi wake alikuwa na furaha. Kwa hiyo yale mapenzi ambayo Diamond Platnumz alimuonesha Zuchu, basi bibie Aaliyah ambaye ndiye mpenzi wa Diamond Platnumz amejisikia vibaya, ameumia, kwa hiyo akaamua kuondoka. Nikusanue tu kama walikuwa humjui bibie Aaliyah, kuna watu wengine ambao wanaweza wakawa wananisikiliza lakini hawamjui. Aaliyah ni mwanamke mrembo sana. Aaliyah ni mwanamke ambaye anafanya kazi pale Wasafi Radio kama presenter, lakini ndiye mchumba ama mpenzi wa Diamond Platnumz kwa sasa. Ukiachana na Zuchu, you know Diamond Platnumz ni kipenzi cha wengi, ni sukari ya warembo, so warembo wengi sana wanampenda Diamond Platnumz, lakini ye mwenyewe pia anapenda kwa sababu ana moyo. Sasa alikuwa kwenye mahusiano na Zuchu, lakini akaja Aaliyah ambaye ni mwanamke mrembo sana, basi naye akawa amezama kwenye mapenzi. Sasa unaambiwa Aaliyah siku ya juzi ameumia ama amejisikia vibaya baada ya kuona kama mpenzi wake ama mume wake mtarajiwa, kwa sababu huyu unaambiwa Aaliyah ndo mwanamke ambaye anatakiwa ama anategemewa kuja kuolewa kabisa kwa ndoa na Diamond Platnumz, na ndo mwanamke ambaye mama yake kamchagua, kwa maana ya Mama Dangote kamchagua Aaliyah ili aje kuwa mke wa Diamond Platnumz. Lakini siku ya juzi basi kilichotokea basi Bibi Aaliyah aliumia na kuondoka. Kwa hiyo unavyoambiwa mpaka sasa hivi hayupo kazini wala hayupo kwa Mama Dangote, kwa sababu kwa Mama Dangote ndio sehemu ambayo alikuwa anapenda kukaa, ndio sehemu ambayo alikuwa labda ikitokea misunderstanding yoyote anakimbia anaenda kwa Mama Dangote. Sometime akijisikia kama hataki kukaa kwake anaenda kwa Mama Dangote, kwa sababu Mama Dangote zilikuwa zimeiva sana na Mama Dangote anamkubali sana Aaliyah. Lakini this time around Mama Dangote pia ameshindwa kumzuia Aaliyah, ameamua kuondoka na kwenda kwao kwa sababu ya wivu. Amesikia wivu sana kile ambacho kilitokea. Kwa taarifa ambazo tumepata ni kwamba alimwambia Diamond Platnumz kwamba okay, you love her, basi chagua. Chagua kwamba unatakiwa uwe na nani, mimi au Zuhura. Kwa hiyo chagua mwenyewe. Lakini Diamond Platnumz akamwambia no, usifanye hivyo kwa sasa, kwa sababu kwa sasa huyu Zuhura anahitaji care, anahitaji umakini, anahitaji niwe naye karibu, kwa sababu tayari ana kiumbe changu tumboni, so siwezi kumwacha ama siwezi kumtenga ama kukaa naye mbali, so you have, yani unatakiwa kuvumilia. Yes. Lakini bibi Aaliyah akasema hapana, mimi I'm very beautiful, so siwezi kukaa naumizwa na mwanaume wakati mimi ni mwanamke mzuri sana, naweza nikatoka nikapendwa huko nje na watu wengine. Nikusanue tu kwamba Bibi Aaliyah ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke ambaye hata akieni anaweza akatongozwa na wasanii wengi, ma celebrity wengi kutoka hata nje ya Tanzania. So kupelekea sakata hilo, Bibi Aaliyah ameamua kuondoka na kwenda kwao. Sasa issue iliyokuwepo ni kwamba Mama Dangote ameamua naye kucharuka kwamba kwa nini Bibi Aaliyah aondoke, kwa nini mwanamke ambaye mimi nampenda Wa Diamond Platnumz ama mwanamke ambaye mimi napenda aolewe na mwanangu Diamond Platnumz anaondoka kwa sababu tu ya mwanamke mwingine ambaye mimi simpendi. Nikukumbushe ama nikusanue tu kwamba Mama Dangote hampendi Zuchu hata kidogo, ndio maana hata hiyo Zuchu kuhusu kuposti mimba, kuhusu baby shower, Mama Dangote hakuhusika wala hakujihusisha na chochote. So baada ya hii taarifa ya bibie Alia kuondoka, kwa sababu naambiwa bibie Alia hakumwaga hata mama mkwe wake Mama Dangote. So baada ya issue yote hiyo basi bibie Mama Dangote naye akacharuka. Mama Dangote hataki kuelewa kinachoendelea. Naye anakwambia basi na Zuchu aondoke akakae kwao huko kwa mama yake, kwa Khadija Kopa. So vita ni kubwa, issue ni deep, yani hapa tunavyoongea huko issue ni deep, na ikumbuke kwamba kuna ugomvi ama kuna migongano kati ya hizi familia mbili. So hey, this time around mambo yanaenda kuwa ni makubwa sana, mambo yanaenda kuwa ni makubwa na yanasababishwa na bibie Alia ambaye ameamua kuwasha moto. Bibie Alia ameamua kuwasha moto baada ya kuwa ameona wivu akaamua kuondoka, na ameondoka na mama yake Dangote ameamua kuwasha moto kwamba sikutaki Zuchu, okay, ondoka, na ikiwezekana kama Diamond Platnumz hawezi kuishi bila wewe basi na yeye asinijue. Maamuzi magumu sana ambayo ameyachukua Mama Dangote. So hiyo ndo taarifa hiyo au habari ambayo imetufikia hivi sasa. Nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe, lakini pia una turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zote ambazo sisi tunakuandalia. Yes. Lakini tuwekee comment yako hapo kwenye comment section, tuambie kwamba unaonaje hii taarifa ama hii habari ya kwamba Zuchu anatakiwa aondoke, lakini pia hii ya Alia kuondoka, Ali kwa sababu Alia ni mwanamke mzuri sana. Na Mama Dangote alichokifanya yuko sawa kwamba kwa sababu Alia akaondoka basi nawe Zuchu ondoka. Tuandikie hapo kwenye comment section, lakini pia usiache kutazama mwendelezo kwa sababu sisi tutakuandalia mwendelezo, kwa sababu tumekupa mwanzo basi tutakupa na mwendelezo mpaka mwisho. Endelea kuitazama na kuitegea masikio Jado Trending. Bye bye.